Ikikutangazia kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA TV na kwanza ni dondoo za habari. Shule ya awali Fountain Daycare yaendelea kung'ara kitaaluma. Na katika Je Wajua, je unaifahamu Jeff Solutions? Katika habari za michezo na burudani, Fountain Gate Sekondari yaendelea kunoa vipaji vya wanafunzi. Kwa hayo na mengine mengi, tafadhali baki nasi. Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy Tanzania. Mimi ni Sumaya Dua Said, karibu. Shule ya awali Fountain Daycare Dodoma yaendelea kufanya vizuri kitaaluma. Rebecca Elibariki ametuandalia taarifa ifuatayo.
Msimamizi wa shule ya Awali Fountain Daycare Bi Agnes Boke amesema wanahakikisha wanatoa elimu bora na malezi mazuri kwa watoto hao.
Tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawapa hawa watoto msingi mzuri. So far tunapokea wanafunzi kuanzia umri wa miezi 10 hadi miaka 5. Na tunajitahidi kuwapa malezi yaliyo bora na elimu nzuri kwa mwanzo wao wa elimu. So far ndio msingi. So tunajaribu kuwajengea msingi mzuri wa kielimu. Tuna michezo ambayo tunawapa michezo ya nje, wanafanya vitu vingi vingi, kwa sababu kwa kujaribu kuibua pia na vipaji vyao ni lazima tuwape activity nyingi za kuweza kutuwezesha sisi kuweza kuelewa kwamba mtoto fulani ana kipaji kipi na kuweza kuvikuza zaidi.
Ni mimi Rebecca Elbariki wa FGA TV.
Wazazi Fountain Dodoma washerekea sikukuu ya Idi na watoto wao shuleni hapo.
Akizungumza na FGA TV wakati wa kusherehekea sikukuu za Idi pamoja na wanafunzi wanaoishi bweni, Mama Lukman amesema kuwa ni vyema wazazi wakajumuika pamoja ili kuongeza undugu zaidi.
Kwa hiyo ni vizuri wazazi tukajikusanya ili tuweze kusherehekea na familia zetu. Sasa wakati mwingine unakuta watoto kama hivi wako boarding, hamko nao nyumbani. Kwa hiyo tunajiorganize, tunakuja hapa shuleni tunafuturu nao. Kama ni kupata chakula cha sikukuu tunapata nao, tunazungumza nao. Basi muda unakuwa umekwenda na sikukuu inakuwa imeishia hapo.
Aidha, Mwalimu Jonaitha amewashukuru wazazi kwa kitendo walichokifanya katika kujumuika na wanafunzi kusherehekea sikukuu hizo.
Tunashukuru sana kwa kitendo mlichofanya leo cha kuja kujumuika nasi kwenye sikukuu hii ya Idi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Naye Mwalimu Edwin Vedasto amesema kuwa wazazi wametoa funzo kubwa kwa walimu na wanafunzi.
Ni jambo zuri ambalo wazazi wanatakiwa kuliendeleza. Kwa kweli ametoa funzo kubwa sana, sio kwa wazazi, sio kwa watoto, pia kwa walimu pia.
Mimi ni Frida Best wa FGA TV.
Wanafunzi wa shule ya awali na msingi Fountain Gate Academy wajitokeza kwa wingi kuchukua fomu za kugombea uongozi wa serikali ya wanafunzi shuleni hapo.
Mwalimu wa nidhamu wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma, Mr. Christopher Mwasagula amesema wanafunzi wanajitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali na wapo tayari katika kinyang'anyiro hicho.
Wanafunzi wameitikia kwa hali ya juu mno, ambapo tumepata wagombea watakaoweza kugombea katika nafasi mbalimbali. Lakini wanafunzi hao wameonesha utayari moja kwa moja ya kwamba wako tayari kuwa viongozi ili waweze kuwaongoza wenzao kwa maslahi mapana ya shule pamoja na wanafunzi wenzao kwa ujumla.
Naye mwanafunzi Abigail Kileo amesema amelipokea swala la uchaguzi vizuri sana, kwani mwanzo mzuri huanza wakiwa angali wadogo.
Huu uchaguzi wa watoto mimi mwenyewe nimeona kwamba ni vizuri kwetu, maana kuna wengine wanaweza kuwa viongozi wakubwa wakikua, maana mwanzo mzuri huanza tukiwa wadogo.
Glory Clay wa FGA TV.
Na katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia maandalizi ya tamasha kubwa la utamaduni lililoandaliwa na shule ya Fountain Gate Academy Tabata Sigara.
Kwa majina naitwa Mwalimu Barnabas Tobias Majige, ni mkuu wa kitengo cha sanaa shule ya Fountain Gate Academy Tabata Sigara. Kwa mara nyingine tena nikiwa na furaha kubwa na kuja kukujulisha kuwa kwa mara ya pili tunaenda kufanya tamasha kubwa la kitamaduni, the second cultural festival kwa Dar es Salaam.
Mnaamini kabisa sisi hatujawahi kukosea. Kauli yetu mbiu ya mwaka huu, mtoto ni maadili. Ili mtoto aweze kukua kikipaji, aweze kukua kielimu, aweze kuwa mtu ambaye tunamhitaji baadaye, kipaji cha kwanza.
Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV.
Sisi kama UBA Bank tumeingia ushirikiano na Fountain Gate Pre and Primary School. Tuna kifaa ambacho kinaitwa POS machine. Sasa hivi mzazi yoyote ambaye ana mtoto hapa Fountain Gate anaweza kufanya manunuzi katika duka la shule ikiwemo kama uniform, vitabu kwa kutumia mashine yetu ya POS akiwa na kadi yake ya Visa card, na anaweza kufanya manunuzi haya kwa kutumia kadi yake yoyote ambayo ina support Visa. Inaweza ikawa kadi yetu ya UBA au inaweza ikawa kadi ya benki yoyote.
Na katika Je Wajua, je, umeshawahi kusikia kuhusu Jeff Solution? Tazama hii tafadhali.
Kwa majina naitwa John Deadunda, ni meneja mtendaji wa kampuni ya Jeff Solutions Tanzania ambayo ipo kwenye mtaa wa Sunja na Desert katika kitongoji cha Area D katika jiji la Dodoma. Na sisi tunafanya shughuli kadha wa kadha hususan katika nyanja ya masoko, mauzo, nembo yani branding, management na masuala ya sponsors kwa ajili ya vilabu vya Ligi Kuu ya Tanzania. Lakini tangia tumesajili Jeff Solutions Tanzania ni takriban miezi 7 sasa imepita, na tulianza na pilot katika category ambazo tulizipa kipaumbele ili mradi ziweze kutumika kama kutengeneza msingi wa kampuni ya Jeff Solutions Tanzania.
Na pia Jeff Solution kwa sasa inashirikiana na taasisi za Fountain Gate Academy katika masuala ya masoko na mauzo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na mwenzangu Robbins katika habari za michezo na burudani.
Je, unajua Fountain Gate na TV?
Ndiyo, ni wakati wako sasa kutufuatilia.
Cha kufanya, ingia YouTube, andika FGA TV, kisha subscribe, usahau kubonyeza alama ya kengele.
Pia tunapatikana Instagram FGA_TV.
Ewe mzazi, ni wakati wako sasa.
Naam, huu ni wasaa wa michezo na burudani. Mimi ni Robbins Antipas, karibu. Katika juhudi za kusimamia na kukuza vipaji, shule ya Fountain Gate Sekondari yaanza rasmi maandalizi ya sanaa kwa wanafunzi.
Akizungumza na FGA TV, Michael Alius amesema wanafunzi wana nidhamu ya hali ya juu na wana weledi mkubwa kwenye kujifunza sanaa hiyo.
Kwa kweli darasa lilikuwa zuri, ingawa changamoto hazikosekana, lakini kwa ujumla darasa lilikuwa zuri, wanafunzi wamecheza vizuri na wana nidhamu njema, na nadhani mwalimu wa darasa, mwalimu wa nidhamu hapa shuleni anafanya kazi vema kwa sababu wanafunzi wana nidhamu njema na wameweza kucheza vyema. Kwa kama mkipata muda mkijaribu kuwatembelea na kuangalia, mtaona jinsi gani ambavyo wana behave katika dansi yao na wanacheza vizuri.
Aidha, mwalimu huyo ameongeza kwa kusema elimu ya shule na elimu ya sanaa humsaidia mwanafunzi kufikia malengo na kukutana na watu mbalimbali kwenye sanaa hiyo.
Mziki ni furaha. Sisi tunataka tutengeneze furaha katika shule yetu. Masomo yangu yaniongoze mimi katika kufikia lengo. Nikisoma, nikifanya dansi, nitakutana na wakina Diamond, nitakutana na wakina nani. Lakini kama sijasoma, siwezi kukutana, yani nitaweza nikakutana nao, lakini nikisoma na kuwa na wigo mkubwa wa elimu ambao nimeisomea na nimepata na elimu nyingine ya kucheza.
Mimi ni Irene Isaac, FGA TV.
Kwengineko, timu ya Fountain Gate Junior yaendelea kujinoa kwa kucheza michezo yake ya kirafiki.
Kocha wa timu ya vijana chini ya miaka 20 Bwana Given Aristides amesema kuwa vijana ambao ni chini ya miaka 20 ni vijana ambao bado wanakuwa na wanatakiwa kuingia kwenye mashindano.
Kwa vijana ambao ni under 20 ambao ni vijana ambao bado wanakuwa, ingawa kwa umri ambao wamefikia sasa hivi ni umri wa kwenda kwenye mashindano, mechi wanazozipata ni standard kwa sababu pia wanakutana na timu ambazo zinatoka kwenye vituo ambavyo vinalelewa sawa na vitu ambavyo sawa na vile ambavyo sisi tunafanya. Kwa hiyo mechi wanazopata ni standard na zinawanoa. Kuna ukiangalia kwa mfano mechi ya leo unaweza ukaona kuna mambo mengi ambayo tumerekebisha na wameyafanyia kazi vijana. Kwa mfano eneo la finishing tumeona umakini umekuwa ni mzuri tofauti na mechi ambayo iliyopita, lakini vile vile ukiangalia upande wa viungo tumecheza vizuri, tumedominate mechi ya leo, yani tumecheza na tumepata magoli.
Naye nahodha wa timu hiyo Bwana Geoffrey Kasanga amesema wapo tayari na wamejipanga kwa mechi zinazokuja mbele yao.
Mchezo leo ulikuwa mzuri na wenzetu nao walijiandaa na sisi tulijiandaa na kipimo kizuri sana.
Na tunajipanga kwa mechi ijayo yoyote itakayokuja mbele. Sio mbaya, tumesuluhu, lakini namshukuru Mungu tumeweza kutoka salama bila mmoja wetu kupata majeruhi.
Faraja Joseph wa FGA TV.
Kabla hatujahitimisha taarifa ya habari, ikiwa unataka kuishi maisha ambayo hujawahi kuishi, ni lazima ufanye vitu ambavyo hujawahi kufanya. Kwa niaba ya wenzangu, mimi ni Sumaiya Dua Said. Usiku mwema.